Manuari ya Truth Media ya kimichezo imeweza kung'oa nanga kutokea maeneo ya Sinza Vatican. Nami nahodha wako Nabil Elshabazi na hakikisha manuari hii itapita salama kwenye mawimbi yote yale ya kimichezo mpaka kuweza kuhakikisha tunatia nanga katika kituo kusudiwa. Naitwa Nabil Elshabazi, kama nilivyojitambulisha awali, nitakuwa na abiria wangu anaitwa Michael Damas, mmoja kati ya wachambuzi wazuri sana wa boli la Tanzania. Yako mengi ambayo tunaenda kuyachagiza siku ya leo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala ya usajili. Mshike mshike ushakuwa ni mwingi sana, lakini kuelekea fainali ya kwanza ya shirikisho ambapo Yanga ndio ameingia, tutaishuhudia pale bila kuhadisiwa. Lakini na mwisho zaidi ni masuala ya tuzo. Zimetangazwa tuzo na wanaowania, mjadala umekuwa mkubwa. Je, Yanga anakutana na watu dhaifu? Pia ni moja kati ya mambo ambayo yamezungumziwa sana mengi mitandaoni. Kwa hivyo manuari ya Truth Media kupitia nahodha wake Nabil Elshabazi yatakatiza katika vituo vyote hivyo mpaka pale tutakapoweza kutamatisha. Muhimu usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Niko na abiria wangu, naanza safari. Bwana kaka Michael Damas, habari za masiku kadhaa?
Ah, bwana kama kawa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona umepoa.
Nimepoa.
Sasa nakuta tajiri.
Ah, mieyusho.
Lakini tajiri kweli, si unataka kitambi nini?
Ah, mimi naendana na kitambi sasa.
Bwana, tuache huko, safari ndio imeanza kuelekea siku ya Jumapili. Lakini kabla tujafika huko, turejee kwanza kwenye mjadala huu unaoendelea wa masuala ya tuzo. Khalid Aucho hajaonekana kwenye tuzo. Mjadala ndio umeshika kasi kubwa sana kwa upande wake. Labda tujaribu kuanzia hapo, tathmini yako wewe kwa upande wako.
Always tuzo zinakuwa zina malalamiko, yani kila ambapo kuna kitu kinaitwa tuzo siku zote huwa kuna malalamiko, yani hamna tuzo ambazo watu waga wanaridhika moja kwa moja kwamba fulani amedeserve, fulani amedeserve. Kwa hiyo hapo inabakia kwenye uelewa wa kila mtu na ushauri wa kila mtu na maono yake yeye. Kwa hiyo kwenye upande wa tuzo kila mtu atakuwa na maamuzi yake au atakuwa na maoni yake juu ya tuzo. Kuna mtu atakwambia mimi MVP ni huyu, mtu atakwambia kiungo bora ni huyu, yani kila mtu anakuwa na mawazo yake yeye. Lakini mfano kwenye tuzo ya kiungo bora wa NBC mimi naona alikuwa ana deserve kabisa Khalid Aucho kuipata ile tuzo, lakini hata kwenye nominees hatujamuona. Kwa hiyo yote hayo vile vile unaweza kusema ni wale waliopanga yale majina au walioyachukua nao ni maono yao wao, waliona hajastahili kuwa pale na ndio maana hawajamuweka. Lakini ukija kuniuliza mimi nitakwambia kiungo bora wa msimu huu kwenye NBC Premier League ni Khalid Aucho. Na ukiniuliza kwa nini, na sababu zangu vile vile. Kwa hiyo tuzo itabakia huko, yani kwamba kila mtu atakuwa na maoni yake na sababu zake.
Kama itakuwa ni sababu wewe unamchagua Khalid Aucho, tupate sababu mbili tu ambazo kwa upande wako unadhani alideserve kuwepo katika kinyang'anyiro cha tuzo licha ya kujalisha kama atashinda ama hatoshinda.
Kwanza mimi sijataka tu angekuwepo. Naona angestahili kupata mfano tuzo ya kiungo bora wa NBC Premier League kwa sababu Aucho kitu cha kwanza kwenye eneo la midfield uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi ukipata mchezaji kwenye timu kama Khalid Aucho, timu inaposhambulia mipira mingi lazima ipite kwake. Yaani yeye sometimes ndo anakuwa na direct timu icheze vipi. Kitu cha pili kutoka kwake, anacheza sehemu zaidi ya moja kwenye eneo la midfield. Unaweza kumtumia kama defensive, unaweza kumtumia kama central midfielder. Vile vile nikiangalia kwenye hata ile jinsi the way anavyosoma kwamba pasi sahihi nitakuwa nipige pale, kuna chochote kinachoenda kuweza kutokea, kwa sababu central midfielder kuna nyakati uwanjani lazima uwe umeweza kusoma kwamba mpira nako upiga pale basi nikimpa fulani atampa fulani, kinaweza katokea chochote. Yani jinsi ya kusoma zile nyakati. Khalid Aucho ana dunia yake, na naweza nikasema kwenye Afrika Mashariki na Kati, hata Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani ni one of the best central midfielder Khalid Aucho. Hapa watu wenye uelewa kidogo na mpira ndo watanielewa, lakini kama uelewa wako mdogo na football basi hapa huwezi ukanielewa moja kwa moja namaanisha nini.
Tukitoka hapo, swala lingine ni mwamba kutokea kule Ouagadougou, Burkina Faso. Namzungumzia Stephane Aziz Ki, naye ametokeza katika baadhi ya vinyang'anyiro vya tuzo ya ligi kuu NBC Premier League. Watu wamedoubt kipi amefanya hasa mpaka aonekane kwenye tuzo.
Yes, Aziz Ki ni mmoja wa viungo washambuliaji Kwenye ligi ya NBC ambao wamefanya vizuri msimu huu, japokuwa si yule Azizi ambaye watu walikuwa wanamtarajia kumuona, lakini ukija kwenye numbers ni mmoja ya attacking midfielder bora kabisa kwenye NBC Premier League. Lakini kwangu mimi hakudeserve. Inawezekana kuwa kwenye kinyang'anyiro Aziz Ki akawa yuko pale, kuna ambacho kimeharibika au hawajakosea kumweka pale, kwa sababu hata nikikuuliza swali nitajie hata viungo washambuliaji watatu bora kwenye NBC waliofanya vizuri by numbers, huwezi kumwacha kumtaja Stephane Aziz Ki. Lakini kwenye upande wa kupata tuzo kwa msimu huu, kwa maoni yangu mimi, Aziz Ki hastahili kuondoka na tuzo yoyote, lakini kuwepo kwenye nominees anastahili kabisa, tena haswa haswa kwenye hiyo kategori ya kiungo bora wa NBC Premier League.
Tukitoka huko sasa, kabla hatujamaliza mambo mengi, nadhani tuzo umezifahamu vizuri. Labda tukijaribu kutaja kila aina ya tuzo inayowaniwa na wanaowania, unaweza ukawa unachagua mtu mmoja. Tukianza na upande wa Azam Federation Cup, katika michuano wao eneo la goalkeeper linawaniwa na makipa watatu. Kwanza ni Benedict Haule kutoka Singida Big Stars, Djigui Diarra pamoja na labda nani, labda unikumbushe kwa upande wa Azam Federation Cup nimemsahau.
Kwa Azam Federation kuna hapo mwenyewe atakuwa amenitoka.
Basi hawa wawili kutokea hapo nampa nani?
Kwenye michuano siku zote, kwenye michuano kipa bora lazima awe kwenye moja ya timu ambayo imefanya vizuri kwenye michuano husika. Kwa hiyo moja kwa moja Djigui Diarra anaweza kadeserve kuchukua hiyo tuzo ya Azam Sports Federation Cup, kwa sababu Benedict Haule siwezi nikamweka kwa sababu tayari timu ambayo yupo Diarra ameenda nje, au kwenye michuano kama hiyo unaweza ukamweka mchezaji, lakini kuna yule mchezaji ambaye amehusika kwenye matokeo muhimu licha ya timu yake kutokuwa bingwa. Mfano mwaka jana yule goalkeeper wa Coastal Union Mohamed Hussein nafikiri alichukua tuzo ya
Azam Federation Cup.
kipa bora wa Azam Federation Cup mbele ya huyo kama Djigui Diarra ambaye alikuwa bingwa. Kwa hiyo itakuonesha kwamba kuna kipa bora ambaye anapewa favorite kutokana na timu yake imekuwa bingwa, na yule anachukuliwa kama kipa bora au mchezaji bora wa hayo mashindano kutokana labda aliamua baadhi ya mechi muhimu sana na kuisababishia timu yake kufanya vizuri kwenye mashindano.
Tukirejea katika eneo la goalkeeper bora kwenye NBC ni Aishi Manula, Benedict Haule pamoja na Djigui Diarra. Tuzo yako unaipeleka kwa nani?
Hapo moja kwa moja Djigui Diarra ana deserve kutokana na kwanza quality yake. Yaani hapo tusiende kwenye hata clean sheet, tusiende kwenye saves, tusifike huko. Yaani aina ya goalkeeper ambaye hata ukimleta leo mtu yoyote kutoka kokote duniani, ukamweka Aishi, ukamweka Benedict, ukamweka na Diarra, the way majukumu ambavyo anayafanya Diarra uwanjani, kuanzia footwork, uwezo wake wa kupiga pasi ambazo zinaenda baadaye kuzaa matunda, ni kiongozi vile vile kwenye eneo lake, yani ana deserve, ana deserve, ana deserve tena. Hata kuja kwenye save vile vile bado anafanya vizuri. Kwa hiyo sijaona hapo kuna sio kama wanatofautiana sana vile vile Manula na Diarra, lakini kuna vitu ambavyo ukiangalia tu kwa jicho la kawaida Diarra amemzidi Aishi Manula.
Tukitoka hapo twende idara ya kiungo bora. Kuna Mzamiru Yassin, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza na Bruno Gomes Barroso.
Kwa hao waliowekwa hapo, mimi kiungo wangu bora ni Khalid Aucho, nimetoka kusema, lakini kwa hao waliopo hapo kwenye hicho kinyang'anyiro, Clatous Chota Chama na deserve kuchukua.
Twende mchezaji bora wa msimu, Fiston Kalala Mayele, Djigui Diarra, Saido Ntibazonkiza, Bruno Gomes Barroso na mwisho ni Clatous Chota Chama.
Moja kwa moja Saido Ntibazonkiza ana deserve kutokana na mimi, kila mtu ana namna ya kumpima mchezaji wake bora.
Why? Wewe umepima nini?
Kwangu mimi kwa Saido Ntibazonkiza, cha kwanza kwenye msimu huu ka prove kwenye timu kama Geita Gold, timu ambayo kwenye zile timu ambazo zinakuwa zinagombania ubingwa huwezi kuwataja Geita Gold, lakini alikuwa kule akaonesha kwamba ni mchezaji muhimu na anashindana na wachezaji ambao wapo kwenye hizi timu kubwa. Kaja Simba akaendelea pale alipoishia, alipoishia kule Geita Gold na akafanya vizuri. Tukija kujua siku zote ili uitwe mchezaji bora unaweza tu sio unahusika kwenye magoli kutokana na nafasi yako unayocheza, lakini kwa nafasi ya Saido Ntibazonkiza anayocheza ya kiungo mshambuliaji au sometimes anatokea pembeni, hakuna mchezaji kwenye NBC Premier League ambaye Amechangia kwenye magoli mengi kumzidi Saido Ntibazonkiza. Alafu namba zake zimebalance, goals and assist hazijatofautiana sana. Kwa hiyo ili ushinde mchezo lazima utahitaji magoli. Yaani kwenye mchezo tutazunguka kote, lakini kitu chochote ambacho kinakupa achievement ni magoli. Sasa kama umechangia magoli mengi, kwa nini usideserve kuchukua tuzo ya mchezaji bora? Na sio tu kufunga wewe, saa nyingine unatengeneza wewe. Kwa nini usideserve kuchukua MVP?
Tukitoka huko tumalizie kitu cha mwisho, tuende kwenye eneo jingine. Mchezaji bora chipukizi Clement Mzize ama Walidi Mzize kama wengi wanavyomfahamu kutokea Yanga, Edmund John kutokea Geita Gold na wa mwisho ni Elias Lawi kutokea pale Coastal Union, beki huyo maridhawa kabisa. Unaipeleka tuzo kwa nani?
Hapo kwenye mchezaji bora chipukizi nitaenda na Clement Mzize. Lakini Edmund John ni mchezaji mwenye kipaji kizuri sana. Lakini Clement Mzize kwa nini nampa tuzo ya mchezaji bora chipukizi? Kwanza kwa umri wake na timu ambayo anayocheza, timu kama Young Africans, alafu anakuja anaingia, kuna baadhi ya game japokuwa hajapata muda mwingi wa kucheza, anaingia anafanya vizuri.
Na baadhi ya mechi ameamua yeye.
Yes, na baadhi ya mechi ameamua yeye kwamba goli la kama tuchukue mfano mdogo tu, game ya Kagera aliamua yeye goli akaipa timu yake pointi 3.
Mechi ya Kagera.
Sometimes mwalimu alikuwa akifanya rotation, anamweka nje Fiston Mayele, anaanza na Walid Mzize, na hauoni, yani anakuonesha kitu japokuwa hajafika zile level ambazo Fiston anazo, lakini kuna kitu unakuwa unakiona pale akiwa amesimama pale Mzize. Kwa hiyo kwa msimu ujao namuona akikua zaidi. Kwa hiyo na msimu huu amefanya vizuri. Kwangu mimi nampa tuzo ya mchezaji bora.
Kama sijakosea, kuna idara ya timu yenye nidhamu, na kwa taarifa tu timu yenye nidhamu inajinyakulia shilingi milioni 20. Kuna KMC, kuna Ruvu Shooting na kuna Tanzania Prisons. Watu wamehoji sana kwa sababu wengi walitegemea idadi ya kadi chache za njano na nyekundu ni miongoni mwa kiashiria kwa timu hii ina nidhamu, lakini timu zote hizo ambazo ziko kwenye kinyang'anyiro zinaongoza kwa kupata kadi nyingi za njano na kadi nyekundu. Kwa upande wako wewe, kwa hao waliokuwepo katika hicho kinyang'anyiro unaipeleka kwa nani? Kwa sababu msimu uliopita timu ambayo ilichukua katika timu zenye nidhamu alikuwa ni Tanzania Prison.
Hapo kwa hao nominees nitaenda na KMC.
Ana kadi 35 za njano.
Lakini yes, lakini ana kadi nyingi za njano. Alafu unajua labda kwenye vigezo ambavyo wanatumia, si tu vigezo vya kadi. Labda wangekuja kuweka clear hilo swala, kwa sababu mashabiki wengi labda wao wanachoamini timu yenye discipline ni timu ambayo kwanza haina kadi za kutosha. Kwa hiyo wao ingebidi waje wa clear hili jambo. Jamani, timu ambayo inawekwa kwenye hichi kinyang'anyiro ni timu ambayo inatakiwa iwe na sifa 1 2 3. Lakini kwa hizo timu ulizonitajia hapo, ningekuwa naamua ningewapa KMC. Licha ya kuwa na kadi hizo ulizonitajia hapo 35.
Ruvu Shooting anashuka daraja na kuna hatihati ya Polisi Tanzania pia kushuka daraja. Ni timu ambazo zinamilikiwa na taasisi ambazo zina asili ya jeshi na polisi. JKT Tanzania alikuwepo ligi kuu kwa misimu kadhaa, anarejea tena. Je, unadhani hizi timu zinachagizwa na nini kuweza kushuka daraja hali ya kuwa sehemu zinazomilikiwa swala la usajili si jambo kubwa kwao ama si jambo lenye kutatiza?
Kwenye upande wa hizi timu ambazo zinamilikiwa na taasisi, kulikuwa kuna timu nyingi sana kipindi hapa cha miaka 8 7, kina Mgambo JKT walikuwepo.
JKT Oljoro
Yes, zilikuwa timu nyingi sana ambazo zinamilikiwa na taasisi. Ila kushuka na kupanda imekuwa kawaida yao yani. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikasema, kwa sababu sina uzoefu wa kutosha huo kujua kinachoendelea ndani ya hizo taasisi, kwa sababu kuna msimu wanafanya vizuri, kuna msimu kama hivyo wanadondoka. Lakini mimi ninavyojua kwenye taasisi yoyote ile, kuna muda au kuna mwaka ambapo taasisi, kwenye ndani ya taasisi kunakuwa kuna mwamko. Labda wamepanga kabisa, kwa sababu ile sio taasisi ya michezo tu au sio taasisi ya mpira tu, ni taasisi labda ya jeshi, ambapo kuna muda labda wanatenga bajeti nzuri kwa ajili ya timu na kuna muda labda wanalega. Ule muda ambao wametenga bajeti nzuri kwa ajili ya timu ndio unakuta timu huku inafanya vizuri, na muda ambao huku bajeti labda kule kuna mambo ya kubana matumizi, kuna nini, wanasahau timu, mwisho wa siku timu inadondoka, kwa sababu ushindani wenyewe sasa hivi kwenye ligi ni mkubwa, unahitaji investment ya kutosha. Lakini siamini kama timu za majeshi hizi zimekuwa zikipata tabu kama vyakula, mambo ya usafiri, kwa sababu ni timu ambazo zinamilikiwa na taasisi na vitu kama hivyo sio issue kwa hizo taasisi. Issue kubwa ambayo wanatakiwa wafanye au wawe nayo makini ni kuwekeza nguvu uwanjani.
kuwekeza nguvu.
Kusajili watu wa maana, kwa sababu unakuta timu kama tuchukulie mfano KMC, unakuta ina wachezaji kadhaa ambao wametoka nje ya Tanzania, hata hapa majirani Burundi, Rwanda. Coastal Union kuna mchezaji wao mmoja yule raia wa Burundi nafikiri.
Sibomana.
Yes. Anafanya vizuri sana. Kwa hiyo hichi kitu hata hicho tu cha kusajili baadhi ya wachezaji ma professional huwezi kukiona kwenye timu za kijeshi. Au kama utakiona basi ni kwa nadra sana. Kwa hiyo wabadilike, wainvest uwanjani zaidi.
Tukitoka huko turejee sasa kwenye mambo mengine. Kwa upande wa makocha wa ligi kuu, wa timu zinazoshiriki ligi kuu, kama sitakuwa nimeyumba kwenye kumbukumbu, ni makocha watatu tu tangu msimu kuanza mpaka hivi sasa hawajaonyeshwa mlango wa kutokea. Nikimzungumzia kocha wa Geita Gold pale, ndivyo.
Yes.
Lakini vile vile nikimzungumzia kocha wa Young Africans na mwisho pia nikimzungumzia na kocha wa klabu gani bado
Yes, kuna kocha hapa
wa Geita Gold,
Geita, nani Minziro yupo, Nasreddine Nabi yupo,
Minziro, na bado kuna kocha. Ni vilabu vitatu tu.
vilabu kama vitatu hivi.
Unadhani hivi vilabu vingine changamoto ni nini? Ama wale walimu kipindi wanawasajili wameenda nao pre-season, wamefanya nao maandalizi na wao wamehusika kwenye kusajili. Unadhani kipi kinachagiza sana timu nyingi kufukuza makocha?
Of course siku zote kwenye ajira ni makubaliano tu, ni target. Hata hao makocha ambao wamebaki nafikiri watakuwa walikuwa wanaenda kwenye njia sahihi ya kufikia target. Na siku zote timu inapoanza msimu inakuwa ina target zake 1, 2, 3. Kama walishindwa kufikia target ndo kitu kilichopelekea wao wakapelekea wakafukuzwa. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho naona labda kiliwaangusha. Lakini kama timu zao zingefanya vizuri, wangefanikiwa kwenye target zao kuzifikia, kusingekuwa kuna shida yoyote kwa wao kuachana na hizo timu. Lakini kubwa zaidi ambayo inachangia hata duniani huko ni target. Labda msimu huu tulipanga tushiriki Champions League au tubaki ligi kuu, lakini mwenendo tunaoona hauridhishi. Basi tunabidi tumpe nafasi mtu mwingine kwa sababu aliyekuwepo ameonekana ameshindwa.